Ndugu yangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kuna mjadala wa kidini juu ya swala la kuwa maiti ama marehemu wanasikia ama hawasikii, na hoja hii inakuja, yani mivutano ya kauli hizi mbili inakuja. Wale wanaosema wanasikia wanataka kuthibitisha hilo ili waendelee kuwaomba wafu ama waendelee kuwaomba wafu wawakidhie haja zao ama kuwaomba wafu wawaombee dua. Na wale ambao wanasema hawasikii wanathibitisha kwamba in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, kiwaomba hawasikii dua zenu. Walau sami'u mastajabu lakum, na kama hata watasikia hawawezi kukujibuni. Lakini hoja hasa iko kwenye in tad'uuhum la yasma'u du'aakum. Sasa swali la msingi hapa, je, wafu wanasikia ama hawasikii? Tutajibu, lakini tunauliza, kwani tukithibitisha kwamba wanasikia, hiyo ndio itapelekea ijuzu kuwaomba kwamba watuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hali ya kuwa masahaba hawakufanya hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala matabi hawakufanya hivyo kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Masahaba hawakufanya katika kabri, bali nini, ulama maimamu hawajafanya jambo hilo. Lakini turudi kwenye hoja, je, wanasikia? Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inasema kwamba wanasikia, lakini aya ikaja ikasema kwamba wanasikia ikaashiria kwamba wanasikia wakisikizishwa, aliposema Allahu Jalla waala, wama anta bimusmi'in man fil qubur, wala wewe huwezi kumsikizisha aliyoko kaburini. Yani hasikii aliyoko kaburini isipokuwa mpaka asikizishwe. Ni tofauti na mtu aliye hai, sauti zikitokea anasikia moja kwa moja, lakini aliyoko kaburini hasikii mpaka asikizishwe. Kwa mujibu wa matamshi ya aya hii. Ama kisayansi, aliyoko makaburini haingii akilini kwamba anaweza kusikia sauti, yani kwa masafa yale kusikia sauti ya walioko mbali. Tukijalia yuko hapa kaburini kwa yani zile mita chache ama futi chache ambapo amezikwa, tukijalia yuko hapo kwa hayo masafa hawezi kutusikia kikawaida, ila tukisema anaweza kutusikia itakuwa ni kwa namna ambayo sio ya kikawaida, na hiyo ni njia yani katika ya kusikizishwa kama ilivyosema aya ya kusikizishwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sikwambii tukizungumza kwamba yuko katika maisha ya barz, maisha ya raudhatun min riyadhil janna, kiwanja katika viwanja vya peponi, yuko peponi au yuko motoni, maanake unazungumza masafa ya mbali sana. Kwa hivyo haya maelezo haya yanatilia nguvu kwamba hawezi kusikia mpaka asikizishwe kwa yale masafa pale alipozikwa mayiti. Na kama yuko katika pepo au moto, ndio kabisa hawezi kutusikia mpaka asikizishwe. Kwa hivyo tukubaliane kwamba hasikii katika usikivu wa kawaida, akisikia ni mpaka asikizishwe. Kama ambavyo haoni mpaka aoneshwe. Kwa yale masafa aliyoko hawezi kuona mpaka aoneshwe. Ni tofauti na mtu aliye hai, kikija kitu mbele yake kwa masafa anaona, sauti ikija kwa masafa ya karibu ikigonga katika ngoma yake anasikia. Lakini tukithibitisha kama tulivyosema mara ya kwanza, tukithibitisha kwamba anasikia, ndio iwe ni hoja ya kwamba anafaa kuombwa atuombee dua? Hapana, siyo hoja. Tunategemea nini katika jawabu hii? Tunategemea kwamba lingelikuwa swala hilo linajuzu, yani swala la kumuomba mfu akuombee dua, angelikuwa yani ambaye ni aula, ni bora zaidi, anashika nafasi ya zaidi kwenye hilo, angelikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwani yeye ni mbora sio tu wa wafu wote, sio tu ni mbora wa wafu wote Mtume sallallahu alaihi wasallama, bali pia ni mbora hata zaidi ya wale ambao wako hai. Mtume sallallahu alaihi wasallama ni afdalul khalqi ala al-itlaq. Angalia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama walimuomba awaombee dua alipokuwa hai. Alipofariki wakabadilisha chaneli, wakaenda kwa mtu mwingine wa kawaida katika masahaba, Al-Abbas, na wakataja kabisa kwamba tulikuwa tukimwambia Mtume wakati wa uhai wake atuombee, na sasa tunakuomba wewe utuombee. Yani hii iko wazi kabisa kwamba mlango wa kumwambia mfu akuombee na umefungwa. Suala la dua ni ibada. Utafanyaje jambo kwa utaratibu ambao haukuthibiti kisheria? Kuna swali hapa linazaliwa. Je, yani walio hai na walio wafu, wepi walio bora? Tunataka swali hili linalenga nini? Kwamba ikiwa jambo huwezi kulifanya kwa mtu aliye hai, unawezaje? Ikiwa huwezi kutaka jambo kwa mtu aliye hai, na unawezaje kulitaka kwa aliyekufa? Tunamaanisha kwamba aliye hai ni bora kuliko aliyekufa. Qur'ani imepiga mifano ya huyu aliye hai ni bora kuliko ambaye ni mfu katika kadhia ya kumfananisha Muislamu na ambaye amekufuru. Muislamu ni bora kuliko kafiri. Muislamu anasema kwamba ni mwenye kuona zaidi kuliko kafiri, ni mwenye kusikia zaidi kuliko kafiri, kwa yani usikivu na kuona kwa maana ya kinaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Fatiri akasema, wama yastawi al-ahya'u wala al-amwat, wala hawawi sawa walio hai na walio wafu, akiwa anamaanisha walio hai ni waumini, walio wafu ni makafiri, na akiwa anamaanisha walio hai ni bora kuliko wale ambao ni walio hai ni bora kuliko wale ambao ni wafu. Kadhalika akapiga mfano, akawapigia wafu mfano wa masanamu yanayoabudiwa, na akasema Allahu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina yad'una min duni llahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, wale ambao wanawaomba kinyume na Mwenyezi Mungu Jalla waala hawaumbi kitu chochote na wao wameumbwa. Yani wanaoabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni viumbe. Akasema katika kubatilisha uungu wao akataja hoja ya kwamba wao ni ajizuna, hawawezi jambo. Akasema amwatun ghairu ahya, ni wafu hawako hai. Yani kana kwamba aliye hai angalau anaweza jambo, hawezi kila kitu, lakini angalau anaweza jambo, kuna mambo ya ziada anayoyaweza, na ambaye ni mfu hawezi jambo. Akasema amwatun ghairu ahya, ni wafu wala hawako hai. Hapa nani, tukijibu swali hili ambalo hata halikuwa ni la dharura, ni yupi aliye bora kati ya mfu na aliye hai? Tunapata jawabu kwamba aliye hai ni bora kuliko ambaye ni mfu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amempigia marehemu mfano wa kushindwa, akasema amwatun ghairu ahya, ni wafu wala hawako hai. Hapa sizungumzii masala ya kuabudiwa mtu ambaye ni mfu, lakini nazungumzia mfano kwamba Allah Azza wa Jalla amempigia mfano kwamba ambaye ni mfu kuna mambo hayawezi nafuu aliye hai. Hapa inabatilisha ama maelezo haya yanabatilisha suala ama i'tiqadi ya watu ambayo wanaitakidi kwa watu waliofariki kwamba wamekuwa na uwezo usiokuwa wa kawaida na quwwatun haila udhma, nguvu yenye nani, wana nguvu kubwa sana isiyokuwa ya kawaida, kiasi kwamba mtu akishafariki anaweza kuombwa mayiti ama mzimu, kama inavyodaiwa mizimu, anaweza kuombwa mali, anaweza kuombwa watoto. Mtu anaweza kuwa katika dhiki akawaomba wafu ili wamuokoe katika dhiki, katika kadhia ya majini, katika kadhia ya uchawi, katika kadhia ya kuzingirwa, anawaomba wafu. Yani at least angeliwaita labda watu walio hai wamsaidie, lakini mfu amekuwa ni ajaz, ni mwenye kushindwa zaidi kuliko ambaye yuko hai. Nifunge mazungumzo haya ndugu zangu katika imani kwamba hakuna hoja ya kidini inayo justify na kuonesha kwamba inafaa kwenda kuwaomba wafu watuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hiyo njia ni bid'a, yani haikuweko katika nini, katika nani, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya wala masahaba hawakufanya. Masahaba hawakwenda kumwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombee kama walivyokuwa wanafanya alivyokuwa hai, walikuwa wakimuomba awaombee. Masahaba yani hawakufanya hivyo baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawakumfuata kabrini. Na kadhalika masahaba wao wanajuana kwamba Abubakar na Umar na Uthmani na Ali ni wabora wao, hawakufanya hivyo kwa hawa walio wabora wao. Tukija kwa maimamu wanne hawakufanya kitu kama hicho. Kwa maimamu wa hadithi hawakufanya kitu kama hicho. Kwa ujumla salafuna saleh, watu wema waliotutangulia hawakufanya kitu kama hicho. Na ibada ni shay'un tawqifi, na ibada ni kitu cha mapokeo, ni mapokeo, yani unakipokea kama kilivyo na unakitekeleza kama ambavyo kimesemwa na kama ambavyo kimeonekana katika maisha ya watu wema waliotangulia. Kila jambo ambalo halikuweko kwa watu wema ni dhalala, kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin finnar. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tujalie ni kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.